Hii leo ilikuwa zamu ya viongozi wa dini kutoa mapendekezo yao mbele ya kamati ya mazungumzo ya Bomas. Viongozi wa kanisa wa Katoliki wameitaka kamati ya mazungumzo ya kitaifa isitoe ripoti ambayo itafanya taifa liandae kura ya maamuzi ya kurekebisha katiba.
To amend section 14A, B and C of the Political Parties Act to provide that a by-election must be held where a member defects.
Baraza la makanisa nchini NCCK nalo limeomba IEBC ipewe muda wa miaka 2 zaidi katika kuangalia mipaka ya maeneo bunge. Shughuli hiyo kwa sasa inatakiwa ikamilike ifikapo Machi mwaka ujao.
Political parties to play a role in selection of IEBC commissioners. We want a professional IEBC.
Haya yakijiri, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inataka walio na doa la maadili na kuandamwa na kesi ya ufisadi wasiruhusiwe kuwania wadhifa wowote wakati wa uchaguzi.
Two system of government, that is the national government and the county government, we have been seeing a lot of issues to deal with corruption on governance at the county level, and we believe that county governors exercise executive powers without commensurate accountability.
Vilevile wanataka sheria ya mwaka 2013 ya kufadhili uchaguzi izingatiwe, kuzuia wizi wa fedha za umma, kufadhili uchaguzi na wanasiasa.
Commission commend operationalization of the Election Campaign Finance Act of 2013 and a radical change of the political culture where handouts and bribery become the source of winning elections.
Makundi mengine likiwemo shirikisho la waajiri nchini pia yametoa maoni yao katika siku ya mwisho ya shughuli hiyo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.